Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, huduma bora za afya ni haki ya msingi ya binadamu. Umoja wa Mataifa wataka nchi kuchukua hatua. Mradi wa upandaji miti utasaidia kukabili mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika. Na mashinani leo tutakuwa huko Kiribati ambako Benki ya Dunia yaleta nuru na mradi wa maji. Karibu.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha. Leo ni tarehe 12 Disemba, siku ya haki ya afya duniani kwa wote. Tuanze uchambuzi wetu. Leo ni siku ya kimataifa ya huduma za afya kwa wote duniani, ambapo Umoja wa Mataifa unasema afya bora ni haki ya msingi ya binadamu na ni muhimu kuhakikisha katika kusongesha ajenda ya maendeleo endelevu SDGs. Arnold Kayanda na taarifa zaidi.
Kilio cha mtoto kikiashiria uhai punde tu baada ya kuzaliwa. Mstakabali wa mtoto huyu unategemea huduma ya afya si kwake yeye tu, bali pia mzazi wake. Ni kwa kuzingatia hilo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake wa maadhimisho haya ya kwanza ya siku ya kimataifa ya huduma za afya kwa watu wote yenye kauli mbiu ya tuungane kwa huduma ya afya kwa wote na wakati wa kuchukua hatua ni sasa, amesema kuwa uongozi imara na pia kuhusisha jamii ni muhimu kuhakikisha kuwa watu wote wanapata huduma bora na wanazohitaji kuhusu afya zao na popote pale walipo. Mathalan, katika makazi ya wakimbizi ya Mantapala nchini Zambia yanayohifadhi raia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huduma za afya ya mama na mtoto zinapatikana bila kujali mtu ni mkimbizi au ni mwenyeji, kama anavyoelezea muuguzi Patricia Sampule aliyesaidia mjamzito mkimbizi kujifungua mtoto.
The baby is fine, the mother is also fine, and everything is okay.
Mtoto yu salama, hali kadhalika mama mtoto, kila kitu kiko sawa.
Huduma hizi zinatolewa katika kituo cha afya kinachohudumia wakimbizi na wenyeji, ambapo Abdon Mwere, kamishina wa wakimbizi nchini Zambia, anasema.
It is important that refugee programs also benefit the host community.
Ni muhimu miradi ya wakimbizi inufaishe pia wenyeji wanaowahifadhi.
So you will see from the approaches in Mantapala that all the services that we have set up, we have set them up in the communities where the refugees have come to settle.
Hivyo unaona kupitia mfumo huu hapa Mantapala, huduma tulizoweka tumeziweka kwenye jamii ambako wakimbizi 24 wamesaka hifadhi.
Baada ya Sweden kupitia shirika lake la misaada ya maendeleo ya kimataifa SIDA kuitikia wito wa usaidizi wa fedha wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Uganda, sasa kuna matumaini makubwa kwamba huduma za afya kwa wajawazito, barubaru na watoto wachanga zitaimarika. Tupate maelezo kamili na John Kibego.
Mchango huu wa Sweden unalenga kunufaisha watoto wenyeji na wakimbizi takriban milioni 1 katika eneo la magharibi ya mto Nile kwa kuwapatia fursa ya kufikia huduma bora za afya. Utatumiwa kujenga uwezo wa wahudumu wa afya, kununua vifaa vya afya hospitalini, maji na vifaa vya kujisafi kama sehemu ya njia za kuinua mtindo wa huduma za afya ya uzazi katika jamii za wenyeji na wakimbizi. Mradi huu utanufaisha wilaya za Adjumani, Arua, Koboko, Maracha, Moyo, Nebbi, Pakwach, Yumbe na Zombo. Mwakilishi wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Uganda, Dr. Doreen Mulenga amesema mchango huu unasaidia kufikia ndoto yake ya kusaidia serikali ya Uganda kuimarisha huduma za afya ya watoto barubaru na akina mama wajawazito katika eneo la magharibi ya mto Nile. Watoto 480,000 walio chini ya umri wa miaka 5 na barubaru 160,000 ndio walengwa wakuu wa kunufaika na mchango huu.
Na punde ni mashinani. Leo tutaelekea Kiribati ambako tutaona mradi wa maji wa Benki ya Dunia unavyoleta nuru kwa wakazi. Usiondoke. Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha, tusonge mbele na uchambuzi wetu. Mradi wa kupanda miti kutoka Dakar hadi Djibouti uliopatiwa jina la Ukuta wa Kijani ni mmoja ya mwamko unaoleta matumaini na unaohitajika haraka katika zama hizi, amesema mwanasayansi mkuu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kukabiliana na uharibifu wa ardhi, Dr. Baron Joseph Orr. Assumpta Massoi anatupasha zaidi.
Akizungumza na idhaa ya Umoja wa Mataifa kandoni mwa mkutano wa nchi wanachama mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP 24 unaoendelea huko Katowice, Poland, Bwana Ora amesema mradi huo unaoongozwa na bara la Afrika unalenga kupanda miti umbali wa kilomita 800 utakaozunguka upana wa bara hilo kwa ajili ya kubadilisha maisha ya mamilioni ya watu wanaoishi kwenye maeneo yaliyo hatarini kugeuka jangwa na wanaokabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi. Ameelezea pia baadhi ya sababu za uharibifu wa ardhi akisema kuwa ongezeko la watu linachochea mahitaji na matumizi ya ardhi kwa njia isiyoendelevu na pia
And that can be caused by many things.
Inaweza kusababishwa na mambo mengi, kwa mfano umaskini, ambapo unagundua kuwa unalazimika kuwalisha watoto na hivyo kulisha mifugo eneo moja kwa muda mrefu, au upanzi wa mimea mingi, au namna tunavyoweka mbolea au pembejeo zingine zinaweza athiri rutuba ya udongo na hiyo kusababisha uharibifu.
Poverty, right? So you realize that you have to feed your children, and that means maybe extending the way that we apply fertilizers, the way that we manage other inputs into agriculture can impact the soil itself. And if we lose fertility of that soil, we start a process of degradation.
amesema kuwa licha ya kwamba uharibifu wa ardhi unashuhudiwa katika nchi zote duniani.
I think you would be hard-pressed to identify for me a country in the world that doesn't have land degradation.
Ni vigumu kutaja nchi ambako uharibifu wa ardhi haupo. Upo kila mahali, lakini unajitokeza kwa njia mbalimbali, ila katika maeneo kavu.
It's everywhere. It's manifest in very different ways.
Ni dhahiri kuwa hali ni mbaya zaidi Afrika, hususan ukanda wa Sahel, lakini kuna matukio Asia ya Kati na Amerika ya Kusini.
But in dry lands, there's no question that we have a very deep, but we also have concern in Central Asia where there are issues. In Latin America, it's not a problem unique to one continent or another.
Sio tukio ambalo linatokea katika bara moja au nyingine.
Kwa mantiki hiyo, ametaja mradi huo wa ukuta wa kijani ambao ulianzishwa mwaka 2017 ili kukabiliana na uharibifu huo kuwa ni zaidi ya kupanda miti, kwani unajumuisha mazingira, masuala ya kijamii na kiuchumi na mikakati ya kitamaduni kwa ajili ya kuimarisha maisha ya watu ambako uharibifu wa ardhi umeshuhudiwa.
Na sasa ni mashinani, ambapo leo tunabisha hodi Kiribati, ambako mradi wa Benki ya Dunia kusukuma maji ya kisima kwa kutumia nishati ya jua au sola umeleta nuru, kama anavyoelezea Kakua Tenoa Leito, mkazi wa kijiji cha Nebina, eneo la Tarawa Kaskazini.
Are a bon tia n roko tera taari ane bon otinako aon tabera.
Kimbunga kilipiga kijiji chetu miaka kadhaa iliyopita. Kisima cha maji kilijaa maji ya bahari.
Ngkanne are kanga e roko bon kamwaneko botaki iai bwa ngaira iai natura kaora, ti ata iai te mamaara inaomata.
Familia yetu yote iliathirika, lakini watoto ndio zaidi. Kila siku waliugua kwa sababu ya maji yasiyokuwa safi na salama.
Te boo e a katoa kaorakiia.
Tunahitaji maji kwa ajili ya kufua, kupika na huduma nyingine muhimu nyumbani. Tulipotangaziwa kijijini mradi wa kusukuma maji kwa nishati ya jua, tulijua maisha yetu yatakuwa bora.
Nanon bitakin kanoan te iroun abara ae Kiribati, ti na riai ngaira I-Kiribati n iangoi kanganga ni kabane.
Tangu pampu imewekwa hatuugui tena.
Eng, n aron ae kanga ti nonoria.
Shukrani sana kwa maoni hayo. Kufikia hapo nami nahitimisha HabarizaUN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani kwa siku hii ya leo. Na kusii tembelea wavuti wetu news.un.org/sw, utapata taarifa mbalimbali na pia utaweza kujifunza Kiswahili. Usisahau kusubscribe. Mimi ni Flora Nducha, asante, kwa heri kutoka New York.